Pia baadhi ya mawaziri na washauri wakuu katika serikali ya Kenya Kwanza, akiwataja kuwa wenye kiburi kwa namna walivyochangia mjadala wa bei ya mafuta iliyoongezwa wiki jana. Katika ujumbe wake kupitia njia ya mtandao, akiwaarifu Wakenya kurejea kwake nchini, amewakumbusha viongozi hao kuwa waajiri wao ni wananchi na wanafaa kuwa na heshima kwao. Moige William na uketo wa taarifa hiyo.
Akiwaarifu Wakenya kurejea kwake nchini baada ya ziara yake rasmi nchini Colombia, Naibu Rais Rigathi Gachagua alielezea kutofurahishwa na baadhi ya viongozi wakuu serikalini kuhusu namna wamekuwa wakiangazia kilio cha Wakenya, hususan bei ghali ya mafuta. Katika ujumbe wake kupitia mitandao ya kijamii, Rigathi aliwasuta mawaziri akitaja kuwa wamejawa na kiburi kwa namna wanavyoangazia masuala yanayomhusu mwananchi. Katika ujumbe wake, naibu rais alisema, na nikinukuu, "Hata kama Wakenya hawakuwaajiri moja kwa moja, walimchagua William Ruto kama rais ambaye aliwateua mawaziri na washauri serikalini, na kutokana na hatua hii wameajiriwa na Wakenya. Haiwezekani kutoa semi za kutojali kwa mwajiri wako. Yafaa matamshi yawe na heshima na unyenyekevu." Semi hizi za naibu wa rais zilionekana kulenga mawaziri Moses Kuria na Davis Chirchir kwa kusema kuwa hawana uwezo wa kudhibiti bei ya mafuta ya petroli.
Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako? Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu, na kama wale watu wa makelele wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe boma yako, niambie wewe, chimba mafuta hapa ndio bei iteremke.
Naye mshauri wa rais wa masuala ya kiuchumi David Ndii mitandaoni alikiri kuwa huenda uchumi ukafufuka au ukose, akisema wakati umejiri wa Kenya kulipia gharama ya uchumi dhaifu. Ni semi ambazo ziliibua hamaki miongoni mwa Wakenya, na katika ujumbe wake naibu rais aliongeza kuwa, na nikinukuu, "Viongozi wa uwajibikaji lazima wawe makini na wenye utu katika kuwapa watu matumaini, matumaini ya mwanga kesho. Kutoa matamshi yasiyojali ni njia ya kuvunja moyo na kudidimiza matumaini yao badala ya kuwa vielelezo kutoa suluhu ya changamoto zao. Mwelekeo huo si uongozi bora, si vizuri kuchukiza Wakenya." Aidha, naibu rais amewaomba Wakenya kuwa stahimilifu, kwani serikali inaangazia masuala haya kwa kutafuta suluhu ya kudumu. Mwigi William, TV47.